Tumefunga safari kutokea Tabata Segerea ambapo zipo ofisi zetu kuwafuata Wakorintho. Unawafahamu eh? Wale ambao huwa wanafanya content zao baada ya mechi tu kuisha, wanachukua vitu ambavyo vimezungumzwa na mtangazaji kwenye huo mchezo, wao wanakuja wanafanyia ujuzi. Sasa mimi nimewafuatilia kwa muda mrefu sana, nikaona nifunge safari siku moja niwafuate kwa ajili ya kuja kuzungumza nao mambo mengi, na tumefika hapa ambapo wanafanya shughuli zao. Utapata kuwafahamu vizuri, lakini pia tutazungumza nao mambo mbalimbali hii leo kupitia Avatv. Nikukaribishe sana kwa muda huu kwa ajili ya kuzungumza nao. Naitwa Memorasa Sylvester, nyuma kamera ni Wilvin. Karibu. Kwa hiyo unaweza kupiga take ngapi?
Kwenye kushuti nachukua muda. Unaweza ukakosea ukapiga hata 10. Nakumbuka kipindi tuko na brother tumeshawahi tulikuwa tunashuti na chakula. Kuna siku tumeshuti na chakula, chakula kikaisha. Bado hatujapata kitu tunachokihitaji. Unaona, kwa hiyo kuna muda inakuwa ngumu sana. Yaani mpaka sikio nakumbuka ilikuwa goli la Faisal, sijui alikuwa sijajua alicheza aliwafunga timu gani. Hii ilikuwa ni goli la Faisal akiwa Yanga. Lakini mimi ninavyokuwa namfuatilizia Mpenja anavyotangaza. Yaani naona kama vile ni mimi yani. Yaani kuna vitu na feel yani napata vibe, unajua?
Na changamoto ipo tu kwa wale wapokeaji labda. Ya, unaweza ukaposti kitu ukaona kabisa hiki nimeua hiki, watu wanaenda kukichukua, watu wanaenda kukipokea, lakini kikabuma. Wako kajiuliza yani kitaenda.
Kikashinda kwenda, wakati wewe ulikuwa na imani kama kita.